Letu linaitwa Big Love na linaanzia kwenye huu mtaa wa Kishua hapa. Tukutana na huu mchizi hapa anaitwa Dil. Yupo sebuleni na mshua wake pamoja na mama yake leo. Huyu mzee anaitwa Bako. Aliwahi kuwa askari wa Lagos lakini kwa sasa amestaafu. Na huyu ni mama yake anaitwa Karima. Leo anamtaka mshua achangie kidogo kuhusu mwanaye kuchora tatuu. Lakini mshua sio mtu wa kuingilia sana mambo binafsi ya watu. Mama akawa na mind kinoma mtoto wake kuhusu tatuu alizochora mwilini mwake, akidai kuwa kuna mahali ataenda na asiweze kupata kazi. Mara ghafla anaingia shangazi yake Adil. Huyu anaitwa Kafil. Shangazi ni mchangamfu sana huyu. Wakati anaingia Adil ndo alikuwa anatoka, akaleta utani kidogo kwanza kwa mwanae. Una wanawake wengi hadi unashindwa kabisa kunisalimia. Mchizi akarudi kumsalimia shangazi yake. Kisha shangazi akamwambia mchizi asijali sana kuhusu tatuu, kwani hata yeye anayo mgongoni. Mchizi akataka kujichenga, lakini mama akamuita ili amwage, kisha akasepa zake. Shangazi alienda moja kwa moja kukaa karibu na mshua. Kwa utani mama yake Adil akamshtua kidogo ndugu yake. Kwa nini unaenda kukaa karibu na mume wangu? Huyu alipokuoa wewe tu akawa ametuoa wote, hivyo huyu ni mume wetu. Kisha wakamuomba mzee wapishe kidogo ili wapate umbea kidogo. Sasa baada ya Adili kutoka nyumbani, yuko na kaka yake hapa ndani ya gari. Huyu anaitwa Amir. Hapa anampeleka mchizi kwenye kozi moja hivi ya masuala ya bank, lakini Amiri kwenye gari akawa anamlalamikia mwanamke mmoja hivi ambaye alitamani kumuoa lakini akawa hayupo tayari. Sasa wamefika eneo la kupata kozi ile, mchizi anaagana na kaka yake, akamuona binti mmoja hivi ambaye anamjua, naye anaingia pale shuleni. Huyu anaitwa Adina. Mchizi akamsisitizia kaka yake kuwa anamjua yule binti, lakini Amiri akamshauri afocus sana na kilichompeleka pale chuoni. Ukifika eneo hili lazima kwanza ujisajili. Kidogo mchizi avunje utaratibu, lakini akawahiwa, akaonywa na kuambiwa eneo lile haliruhusiwi kabisa kukatiza. Muda wa darasa ukafika, binti anaongea na simu. Mchizi akawa anapambana walau akae karibu na binti. Akajaribu kutaka kubadilishana na mchizi mmoja hivi, lakini mkufunzi akamgomea mchizi. Somo likaendelea. Ukafika muda ambao wanafunzi wanapelekwa kwenye hostel ambazo watakuwa wanakaa huko. Mchizi muda wote anamwaza binti tu. Leo wameamkia mazoezini kama kawaida ya hapa. Adili anafanya mazoezi, akili yake yote ipo inamtazama binti. Baada ya mazoezi kuisha, ikabidi mchizi amfuate binti. Mchizi alikuwa anamjua binti, lakini binti alikuwa hamjui mchizi. Adili alijitambulisha kuwa waliwahi kukutana kipindi kile wanasoma. Binti akakumbuka, lakini kwa mbali kidogo. Mchizi akamwomba binti wakapate chai kidogo, na binti akakubali. Wakati wakaendelea kupata chai, mchizi akapokea simu ya mpenzi wake akimwelekeza kuwa amerejea nchini, hivyo anahitajika akamchukue airport, lakini akamchana kuwa hayupo Lagos kwa sasa, hivyo akamwagiza dereva akamchukue na ampeleke huko anakotaka. Ila amekata simu tu, binti akamuuliza, ni mpenzi wako eh? Mchizi akashindwa kujitetea, mwisho akakubali. Akamweleza kuwa alikuwa Rwanda kwa ajili ya biashara zake, hivyo amerejea akitaka nikampokee. Sasa kwa nini hauonekani kama una shauku ya kumuona? Mimi sifagirii sana mahusiano yenye milolongo mingi hivi. Muda kiasi simu ya mwanamke pia ikaita. Mchizi akauliza, ni mpenzi wako eh? Binti akapokea simu na kusepa zake. Leo darasa limeanza rasmi. Mchizi muda wote jicho liko kwa binti tu. Ile limemalizika tu, mchizi akamfuata binti na kumuomba awe rafiki yake ambaye watasoma wote. Bibi akagoma, lakini mchizi akaapia kuwa urafiki wao utakuwa kwa ajili ya kusoma tu ili wafaulu vizuri. Kisha binti akakubali na kumuomba waanze muda huo. Binti amesoma philosophy in banking na mchizi amesoma sheria. Urafiki wao ukaanzia hapo. Wakawa wanasoma pamoja usiku na mchana, lakini kila akipigiwa simu binti, mchizi anaumia kinoma, anadhani muda wote anapigiwa na mpenzi wake. Usiku binti akiwa amelala, mchizi anasoma. Mchizi akichoka anaenda kulala na binti anaingia mzigoni. Presentation wakawa wanafanya kwa ushirikiano kinoma. Kuna wakati binti anasoma peke yake, lakini mchizi moyo unamsukuma mfuate tu na vimichezo vya hapa na pale. Sasa leo anacheza na bibie darasani, mwalimu anamshtukia na kumwambia ajibu swali. Mchizi alijibu kwa ufasaha kinoma na darasa zima likafurahi. Jioni ya leo mchizi yuko na bibie, akatuma message ya kumtakia usiku mwema kipenzi chake. Bibie akamsifia sana mchizi. Simu ya mchizi ikaita, alikuwa ni kaka yake Amir. Alikuwa anampa taarifa juu ya kila ambacho alichokifanya mpenzi wake Paulina, kisha akamjulisha kuwa yupo na Adina na kula chakula cha jioni. Adina akashtuka, kaka yako ananijua mimi? Ndiyo, anakujua vizuri sana. Mchizi akakaa kimya kiasi. Bibie ikabidi amuulize, kuna shida? Kuna kitu kinanikwaza. Ni kuhusu mimi? Hapana, kuhusu mama yangu. Wakapiga stori sana pale kuhusu kile kinachoendelea nyumbani kwao mchizi. Mwisho mchizi akamshukuru bibie kwa Chakula. Bibie akamwambia abebe chakula waondoke. Adili kwa sauti kubwa akamwambia bibie mbele za watu kuwa anampenda. Leo Adina na Adili ilikuwa siku ya kuwasilisha mada yao. Kila kitu kilienda vizuri sana kwa upande wao. Usiku wa leo mchizi akamtumia message binti akitaka kujua kama amelala. Bibie akamjibu bado hajalala. Kisha mchizi akamwomba toke nje wakaburudike kiasi. Mchizi kaandaa vinywaji na eneo kalipamba kinoma. Akamchana binti kuwa leo alitaka kufanya kitu cha kitofauti kidogo, lakini binti akasapoti tu. Akakumbushia kidogo kipindi wapo chuo. Binti akamwambia kuwa yeye alienda kwenye kile chuo kwa msaada wa kanisa, la sivyo asingeenda kwa sababu kwao hawakuwa pesa ya kutosha yeye kusoma pale. Lakini mchizi alisoma pale kwa sababu kwao mapene yapo ya kutosha tu. Bibie akamuuliza mchizi kwa nini yuko hapa wakati wazazi wake wanaweza kumpigia yeyote yule na yeye akapata kazi popote. Lakini mchizi akasisitiza kuwa ametaka apambane mwenyewe. Walipiga sana story pale, mwisho wakajikuta hisia zimeungana pamoja. Kimvua kidogo kikapiga, mabusu yakafuata mtu wangu. Ni kwaju tu ikatembea eneo la kusomea. Leo mchizi amemkuta binti anamuaga mpenzi wake kwenye simu. Kwa heri mpenzi. Ikabidi aulize ni mwanaume wako? Bibie akamjibu hakuna mpenzi, japo mchizi akawa haamini na wivu ukawa umemshika kinoma. Kisha bibie akamshukuru kwa usiku wa jana na kuomba kama itawezekana tena wakati mwingine wapange vitu kama hivyo. Bibie akiwa na marafiki zake walikuwa wanaongelea sana mji wa Ibadan, sehemu ambayo bibie inaaminika anataka kwenda kufanya kazi pale. Kejeli za hapa na pale zikaendelea kuwa Ibadan sio kama Lagos au Abuja. Mara ghafla simu yake ikaita. Bibie akiwa geto kwake, mara ghafla mchizi anaingia na kizawadi chake kidogo, kisha wanakumbushiana kidogo mambo ya chuoni na kilichofuata ni mibinjuko tu pale jikoni mtu wangu. Sasa leo mchizi na bibie wako hapa, kila mmoja na barua yake ambayo inawaelekeza wapi wataenda kufanya kazi. Bibie amesoma na kujikuta amepelekwa Ibadan. Alifurahi kinoma mtu wangu. Lakini mchizi alipelekwa Abuja. Furaha kwa mchizi ikakata kabisa. Ikabidi binti aulize shida nini, naenda kujitenga mbali na wewe. Ghafla Adili akapokea simu, akawa anazungumza na Rora kwenye simu na kumweleza kuwa asimsumbue na ana mwanamke wake. Bibie akamwambia yeye sio mpenzi wake kwa sababu mapenzi ya mbali hayafanyi kazi siku zote. Mchizi alijitetea kuwa inawezekana, lakini bibie akaendelea kukaza haiwezekani. Watu wote waliokuwa pale walishangaa kwa zile kelele. Binti alifanya makusudi kufeli na kisha akapata D ili asiende Abuja na apelekwe nje ya mji kidogo ili ikiwezekana ajitenge na mchizi. Mchizi akamuuliza au umeolewa? Bibie hakujibu, kisha akajichenga zake. Adina leo amekuja kuripoti rasmi kazini, akakaribishwa na kupelekwa ofisini kwake. Sasa jioni ya leo akiwa na rafiki yake Karen wanapiga story kumuhusu mchizi. Bibie kifupi anaendelea kumkumbuka sana mchizi kwa ukarimu wake, jambo ambalo mchizi pia upande wa pili huku analikumbuka hilo tukio. Leo Adina anaongea na mchizi kwenye simu, anamwelekeza kuwa amemisi sana na anatamani afanye uhamisho ili ahamie alipo binti. Lakini binti akashangaa sana, inawezekana vipi hilo? Eti kwa sababu ya mwanamke ndio uhame? Lakini mchizi akaendelea kusisitiza kuwa anampenda kinoma. Upande wa pili huku mchizi yupo na mshua wake na kaka yake. Leo wanamzungumzia Nina ambaye ni mwanamke wake kaka yake, na wanazungumza kuwa mama yake amezidi mipaka kwa sababu analazimisha ndoa wakati Nina ni rafiki yake tu. Maongezi yalikuwa mengi sana kumuhusu mama yao. Mshua akawaambia wasimjali sana mama yao, wanapaswa wafanye mambo yao na mama yao naye afanye mambo yake. Kisha wakajipongeza kwa kinywaji. Mshua akiwa pale akamuuliza Adil, huyo mwanamke ni nani? Adili alishtuka kinoma. Leo Adina anapokea simu kutoka kwa Adil, akamwambia yupo nje ya nyumba yake, lakini bibie hakuamini kabisa, akatoka kwenda kumwangalia. Mchizi anakutana na bibie tena. Ghafla mtoto naye akatokea na kumuita bibie mama. Huyu mtoto anaitwa Jaden. Kwa alivyovaa tu inaonyesha kuwa walikuwa wanacheza pamoja na mama yake. Mchizi ikabidi awe karibu na dogo. Bibie ikabidi ampe ukweli wote mchizi kuwa alikuwa na mtoto, lakini hakumwambia awali. Lakini mchizi akasisitiza kuwa hakuna kilichobadilika kuhusu mama yako, hilo halina tatizo, nahitaji kuwa na wewe na ninakupenda, niache niwe na wewe. Binti aligoma kinoma, lakini mchizi akasisitiza kuwa maamuzi yake ni kuwa naye. Binti akajichenga. Leo binti yuko ofisini anapokea message ya Adil ikisema nipo hapa, siendi popote. Ile binti anatoka anamkuta mchizi anaendelea na kazi. Mchizi anakutana na bibie mara kwa mara tena kwa makusudi, na vimeseji vya hapa na pale anavituma kwa sababu wanafanya wote kazi ofisi moja. Mchizi akawa yupo karibu na mtoto muda wote. Hizi ni staili ambazo zinatumiwa kuwateka mabinti wengi wenye watoto. Bibie leo anamwambia mchizi kuwa hawezi kuwa naye na sababu Kubwa ni mama yake Adil, hawezi kukubali mwanaye awe na mwanamke ambaye ana mtoto. Mchizi alijitetea sana. Binti akamwambia, sitaki ufikie mahali uanze kuchagua kati yangu na familia yako. Mchizi akampa zawadi bibie kwa ajili ya Jaden. Binti akamshukuru kwa zawadi kisha akajichenga. Sasa leo mama yake Adil na shangazi yake wamefika nyumbani kwa Adina. Adina alikuwa hawajui hawa, lakini wao walikuwa wanamjua kwa sababu walipewa taarifa mapema kabisa na Adil. Na ukiwatazama tu hawa ni wachangamfu kinoma yani. Nilikuwa najiuliza kwa nini alikuja Igbo, hakusema. Ikabidi waulize yuko wapi, nani. Jaden akatokea, kisha wakafurahi kumuona. Muda wote huo Adina haelewi nini kinaendelea. Ghafla Adili akatokea, ikabidi waulize ana miaka mingapi. Adili akadakia ana miaka 3. Wakamfokea sana Adil, ikabidi waulize ilikuwaje. Mchizi akawaambia tulikuwa kwenye mahusiano lakini ghafla tukapotezana. Mchizi aliongea uongo mtupu. Bibie ikabidi amtoe Adili pembeni kidogo. Alimfokea sana kwa nini kawadanganya wazazi wake, kisha kaahidi anaenda kuwafukuza. Lakini ila amefika tu sebleni akakuta kina mama wanambembeleza mwanaye na ameshalala, akaishiwa nguvu kabisa. Mama yake Adili akamwomba mpeleke mtoto chumbani ili akalale. Amefika hapa akapiga stori kidogo kuhusu huyu mtoto, kisha mama akauliza kama mwanaye alimkataa mtoto, lakini bibi akamtetea mchizi, kisha akamtaka wiki ijayo aende nyumbani. Mchizi akamwambia bibie kuwa ametumia uongo kwa sababu anampenda sana na hawezi kuishi bila yeye. Akamsisitiza kuwa anahitaji kumwoa na kisha waishi wote milele na anahitaji awe na furaha. Mwisho bibie akamwambia anampenda lakini anaogopa kinoma, lakini mchizi akamsisitiza kuwa uongo unaweza kumlinda yeye na mwanaye, kisha wakakubaliana. Leo nyumbani ni sherehe, kila mmoja ana shauku ya kumkaribisha Jaden nyumbani, wakiamini kuwa ni mtoto wa kijana wao. Watu walifurahi kinoma, waliserebuka kinoma mtu wangu. Mchizi ametoka nje na kumkuta bibia na mawazo kinoma, kama familia ya Adili itajua ukweli wa mambo itakuwaje. Lakini mchizi akamtuliza binti kwa staili bora kabisa ya kucheza. Leo baba mkwe anamwalika kwenye ofisi yake ndogo Adina na kumuuliza kuwa tofauti na benki kitu gani unapenda kufanya? Akasema kufanya matangazo. Mwisho baba mkwe akamwambia atamtafutia kazi kwa marafiki zake ili afanye kila anachokipenda, kwani maisha ni mafupi sana. Upande wa pili huko Adili yupo na mama zake hapa, wanajadili namna gani Adina atapata kazi itakayomuingizia pesa nyingi. Kisha wakaja na jibu kuwa kuna mtu wanamfahamu na anaweza kuwasaidia, lakini ikawa ni nani atamtafuta huyo mtu. Kisha mama yake Adil akabeba msalaba huo. Sasa leo Adina anamwambia rafiki yake kuwa anahama hapa na anaenda kuishi kwa kina Adil. Ikabidi Karen aulize vipi kuhusu mtoto, hawajasema lolote. Adina akamwambia kuwa hawajasema kitu na wamekubali hivyo hivyo. Kisha Karen akamchana kuwa ana mtu anayempenda sana na anapendwa sana na ile familia. Leo Adili yupo na Adina. Mchizi anamwambia bibie ni wakati wa kupata mtoto wa pili sasa, kwa sababu Jaden ameshakuwa mkubwa. Lakini bibie akafoka kinoma. Mchizi kabidi ajichenge tu akacheze na mtoto huku. Leo mwana anarejea kutoka kazini usiku, ikabidi bibie amwombe msamaha mchizi. Siku zote wanawake wakitumia silaha hii huwa wanatumaliza kinoma, na mchizi kweli akakubali kutoa msamaha wake. Wakiwa wanaoga bafuni, mchizi anamchana bibie kuwa kama ningekuwa na uwezo ningeacha kukupenda. Bibie akashtuka kinoma. Mchizi akaongea maneno ya uchungu sana, na mwisho akasisitiza kuwa anaweza kufanya chochote kwa ajili ya binti, na binti akaeleza kuwa anampenda sana mchizi. Leo hapa nyumbani imeandaliwa sherehe kubwa sana, watu wanaserebuka tu mtu wangu, kila mmoja kwa staili yake. Baada ya muda Adil akawa anapiga story na mama zake, lakini kaka yake Amir yeye akaenda moja kwa moja jukwaani. Mama zake wakauliza lini mnaoana nyie? Adina akamwambia wakati utafika tu. Sasa Adil akamuuliza shangazi yake kuwa hajamuona Lade pale na alitegemea atamuona. Ghafla Amir akawaomba watu wote wamsikilize, akamuita Adina na kumwambia kuwa kuna kitu Adil anataka kukuonyesha. Kila mtu alishtuka. Kisha Adil akapiga goti na kumwomba Adina akubali kuolewa naye. Kila mtu alitaka Adina akubali. Kabla hajasema akashtuka kumwona mtu anatokea mbele yake, lakini Adil akaendelea kumuita. Ile ameitwa jina lake tu, akaitika yes. Watu wote wakapiga makofi wakiamini amekubali kuolewa na mchizi, kumbe alikuwa anaitikia tu. Huyu mchizi hapa anaitwa Lade, ni binamu yake Adil. Baada ya mchizi kuingia, Adina anaonekana kupata hofu sana, na baada ya hapo mchizi akatambulishwa na mambo ya msosi akafuata. Sasa mchizi akawa anapiga story na Amir. Hofu kwa Adina ikaendelea kutanda mtu wangu, kila akiongeleshwa yeye akili haipo pale kabisa. Mara ghafla Lade akamuuliza bibie, hivi tumewahi kuonana? Hapana. Baada ya Amir kumuona Adina Dina akiwa na wasiwasi ikabidi amuombe watoke waende akamtafute Adil, lakini kabla hawajaondoka Lade akawaambia kuwa anamjua Dina, alikuwa ananitumia message za kunitukana sana akidai ana mtoto wangu. Sasa naona huyo mtoto ameshageuka kuwa mtoto wa binamu yangu. Kila mtu akashangaa sana, wakamtaka aachane na huo upuuzi, lakini mchizi akaendelea kukazia kuwa yupo serious. Mchizi akaendelea kueleza kuwa alikutana naye miaka kadhaa nyuma na alilala naye, kisha akaanza kumlilia kuwa ana mtoto wake. Mchizi akakana kuwa inawezekana sio mtoto wake kwa sababu alifanya naye mapenzi salama, lakini sasa mtoto huyo anamilikiwa na Adil. Kila mtu akahamaki pale, lakini Adina akakana kutojua nini mchizi anaongea. Ghafla Dili anaingia na kuikuta lile zogo linaendelea, akapewa picha nzima kuwa Adina amewadanganya wote, kisha Dina akasepa zake. Alipoambiwa kuwa Jaden ni Walade akamkunja kinoma mchizi, vurugu likaendelea. Kisha mzee akatoka na kutuliza zogo. Binti amejifungia ndani, hataki kabisa kuongea na yeyote. Adili naye hali yake inazidi kuwa mbaya kabisa. Leo mchizi ameitwa kwenye kikao, akawaambia bibi ameondoka, ameenda wapi na mjukuu wangu? Lakini Lade akaendelea kusisitiza kuwa alidanganya, yule mtoto sio wake. Watu wote wakashangaa pale. Mzee akamuuliza Dil ilikuwaje, akawapa mkanda mzima ilivyokuwa hadi ikapelekea wadanganye vile. Lakini Lade akaendelea kusisitiza kuwa mtoto sio wake. Mama yake akaendelea kuhoji kuwa kama sio mwanao, kwa nini anafanana na wewe? Wanawake wawili wakaendelea kubishana hapa, lakini mzee alikuwa na maswali yake kadhaa tu kwa Adil. Mzee akamwambia Adil kuwa amefanya jambo zuri sana, lakini mama akafoka sana. Jambo lipi zuri? Kutudanganya sisi wote? Akauliza, nani baba wa yule mtoto? Mchizi akasema ni Lade. Lade akaendelea kusisitiza kuwa yule mtoto sio wake. Mchizi akamwambia mama yake kuwa alidanganya kwa sababu ya mama yake. Mchizi aliongea maneno ya uchungu sana, lakini wote wakasema wangemkubali tu kama angesema ukweli. Hawa wanawake hawawezi kuongea bila kubishana hawa. Sasa Amir wakati maongezi yakiendelea, yeye alikuwa busy na simu yake. Ghafla kaona video ya wale wawili wakipigana inasambaa mitandaoni, kisha ugomvi ukaanza upya. Leo Adina kazini kapewa likizo ili akapumzike kidogo, ikiwezekana arudi kwenye hali yake ya kawaida. Huku mchizi anaendelea kuhangaika kumtafuta bibie. Leo mama anampa maneno ya hekima sana Lade kuhusu kile alichokifanya hakikuwa sahihi, na kama ni mwanaye basi alipaswa kukubali na akapime DNA. Aliongea sana mama mtu, akampa hadi mifano ya namna baba yake alivyomjali mama yake. Mama alifoka sana, lakini mchizi akaendelea kusisitiza kuwa mtoto sio wake. Leo Adili amekuja kumuona Adina. Adina akamwambia kuwa hatuna cha kuongea tena, kisha akataka kujichenga. Mchizi akamwambia Lade amesema mtoto sio wake, lakini bibie akasisitiza kuwa Jaden ni mtoto wangu na hata vipimo vya DNA vikionyesha ni mwanaye, lakini atabaki kuwa wangu, ni wangu tu, sio wako wala sio wa Lade. Bibie aligoma kabisa kuendelea kwenye mahusiano na mchizi. Mwisho akamtakia kila la heri na kumwombea kuwa ipo siku atampata anayempenda. Bibie akajichenga zake. Mchizi yupo na kaka yake, anamwambia amechoka na kila kitu na anaeleza kuwa tatizo ni kuwa anampenda huyo mwanamke, lakini mwanamke haonyeshi kabisa kumpenda. Kisha mchizi akajichenga kwa hasira. Amiri ikabidi amtumie message mzee wake kuwa Adil anahitaji msaada kwa alipofikia. Karin na Adina leo wanapiga story kuhusu safari yake. Ghafla simu ya Adina inaita na anayepiga ni baba yake Adil. Mzee akamuuliza naweza kumtembelea Jaden? Binti akakubali, lakini mzee akamwomba msamaha juu ya kile kilichotokea. Binti machozi anamtoka tu. Karin akaanza kuomba naye apewe familia kama ile, kisha bibie akajichenga zake. Leo mama yake Lade mwenyewe na mama yake Adil wanamuomba msamaha Adina kupitia video, lakini wakati huo huo Adina anaitazama video ofisini. Kila mtu anamshangaa kinoma. Wakamuomba arudi nyumbani baada ya kumwomba msamaha. Sasa wakati Adina anapika jikoni, Jaden akampigia simu Adil na kumweleza kuwa anapaswa mtembelee shuleni, kwani kesho ni siku ya kina baba kuwatembelea watoto wao. Mchizi akakubali japo kishingo upande. Wakati huo Adina alikuwa anasikiliza kila kitu. Karen leo anamwambia ukweli Adina kuwa anampenda Adil kwa dalili zote ambazo amezionyesha, na kama ataweza basi amfuate na amwambie ukweli. Leo ndiyo ile siku ya kina baba kuwatembelea watoto wao shuleni. Mchizi kama kawaida amefika shuleni japo kwa kuchelewa sana. Akampa zawadi mtoto na bibia akashukuru kinoma. Kisha mchizi akajichenga zake. Ile anafika tu nje anakutana na familia yake wakiwa wamevaa tisheti ambazo zilikuwa zimeandikwa niulize tena we mpuuzi, unioe tena. Mchizi alishangaa, ina maana hili limepangwa na watu wote wanajua isipokuwa mimi tu. Bibie akaeleza hisia za moyo wake na kumwambia upendo wake ni mzito mbele ya mchizi. Asante kwa safari ya mafanikio ndani ya Zurio TV. Hili ni bonge moja la tambara mtu wangu, linaitwa Big Love. Usisahau kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Mimi naitwa Lamasedro.